Coach. How are you, coach? Welcome again, Tanzania, coach. Congratulations, coach, for the win. Congratulations, coach, for the win. Welcome again, Tanzania. Can you tell us just a little bit how was the game?
Thank you very much. We're happy. I think you saw the game. Maybe more quiet than myself, but I'm very happy with the performance with the team. I think we control the game completely. We created chances. Unlucky, maybe we deserve to score 2 goals more or to be more quiet in the second leg, but it's okay. I think it was very, very positive, the trip. I'm very happy, and special mention for the fans who make us to feel at home, and they was very happy. Okay?
Yes, so coach, what's your message to our Young Africans fans?
Say thank you very much. I think you hear what I say. Very, very happy, very satisfied when they make us feel at home, really. And hopefully Wednesday they'll be full Chamazi, and the second leg as well. We need to be all together because it's so important, the support for the
Coach, toward the next games. As we know, the next game is against Namungo, NBC Premier League.
Yeah, Yeah, please, we're talking about last game.
Yes, Yes.
finish. What do you want?
Thank you, coach.
We're talking about.
Ukiachilia kuwa faraja, mimi pia nataka nichukue nafasi hii kuendelea kuwashukuru na kuwapongeza sana kwa kuweza kusafiri kwa takriban kilomita 1400 kutoka hapa nyumbani Tanzania, kwa waliotoka Dar es Salaam, lakini wengine wametoka mikoa jirani Kahama, Geita, Mwanza, Shinyanga, kuweza kufika mjini Kigali ilikuwa ni faraja kubwa sana, lakini kwetu lilikuwa ni deni kubwa sana pamoja na wachezaji wetu kuhakikisha kwamba wananchi hawa safari yao haiwi chungu bali inakuwa tamu zaidi kwa kuwapa furaha na matokeo mazuri. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo wamelifanya. Tumeweka rekodi mpya katika mpira wa Tanzania na Afrika, lakini tumetengeneza sasa ule utamaduni ambao tuliuanza kuutengeneza kuhakikisha timu inapotoka ndani ya mipaka ya Tanzania inakuwa inasindikizwa na wanayanga popote pale inapokwenda.
Makamu wa Rais, mashabiki ambao walisafiri kwenda Rwanda mliwapa ile fursa ya kununulia tiketi kama sehemu ya shukrani. Kuna mashabiki ambao wako Tanzania nao pia walikuwa na nyinyi hata kwa dua, una neno gani la kuambia?
Uzuri tuna mashabiki sio tu Tanzania, tuna mashabiki kila mahala ndani ya Afrika Mashariki na sasa hivi Magharibi, Kaskazini, Kusini. Tunaendelea kuwashukuru kwa sababu wamekuwa nasi pia kimoyo na kiroho kuhakikisha tunafanikiwa, lakini hawa waliosafiri kwa kweli ni wa kipekee na wanastahili kupewa sifa na pongezi zote, na ndio maana sisi kama viongozi tuliona kwa moyo ambao waliuonesha kuweza kusafiri umbali wote ule, shukrani yetu kwao ilikuwa ni kuhakikishia kwamba wanafika pale na mchezo wanauona kwa kutumia gharama zetu kutoka klabu ili kuhakikishia wanafika pale kuingia uwanjani bila ya tabu yoyote.
Tumeona pia mliweza kwenda kwenye ile tukio ambalo lilitokea mauaji ya kimbali kule nchini Rwanda. Hii inamaanisha kwamba pia mmevutiwa na kile ambacho mmekikuta kule nchini Rwanda. Neno kwa wana Rwanda wote, lakini pia Rwanda unaizungumziaje?
Kikawaida huu ni utamaduni wetu Yanga kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii za kujitolea kuweza kutoa msaada. Kwa hiyo tulifanya juzi kutoa mifuko ya simenti na matofali, leo tukaenda kwenye makumbusho yale ya mauaji ya kimbari. Ni kutoa heshima kwa waliopoteza wapendwa wao, waliopoteza ndugu zao, kwa wenzetu wa Rwanda, lakini pia kukumbushana kwamba amani pia ni kitu kizuri sana na amani ni kitu kitamu. Lakini Rwanda kama alivyokuwa akiitangazia Ali kwamba burudani nje ndani, na ninaamini wananchi walipata burudani nje ndani pale Kigali, na tunaweza tukarudi tena Kigali.
Wewe pia.